Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako. Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa na niwapendao. Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako. Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa na niwapendao. Funua neema yako, familia yangu ikujue. Funua neema yako, marafiki zangu wakujue. Funua neema yako, familia yangu ikujue. Funua neema yako, mataifa yote yakujue. Oh, oh.
Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako.
Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako,
Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa
oh, oh.
niwapendao.
Haya ni maombi yangu,
Haya ni maombi yangu kwako,
wote ninaowapenda
wasipitwe na neema yako,
Hey.
na neema yako. Basi ikiwa ipo ahadi
Oh, oh.
ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa na niwapendao.
Funua,
Neema yako, familia yangu ikujue.
Haya ni maombi yetu Bwana.
Neema yako, mataifa yote yakujue.
Haya ni maombi yetu Bwana.
Neema yako,
Oh,
familia yangu ikujue.
eh, Bwana,
Neema yako,
eh, Yesu,
mataifa yote yakujue.
funua
Neema yako,
familia yangu,
familia yangu ikujue.
eh, Yesu, oh, oh. Mataifa yote, inua sauti yako tena, funua mimi na nyumba yangu Bwana, mimi na rafiki zangu Yesu, tusiishie hapa duniani. Oh, neema yako. Tusipitwe na haya ni maombi yetu Bwana. Tusipitwe.
Wazazi wangu wasipitwe na neema yako. Oh. Haya ni maombi yetu Bwana. Yamkini uko hapa umeokoka na ndugu zako bado hawajaokoka. Leo tamani neema ya Mungu isipite nyumba yako. Rika ya ndarabosha rarabasa. Tumeandaliwa ahadi ya kuingia rahani mwake. Hiyo neema Mungu aliyoachilia kwako, achilie kwa rafiki zako, achilie kwa ndugu zako, achilie kwa watoto wako. Yesu, tunaomba neema yako iwe kubwa sana. Yesu, tunaomba neema yako iwe kubwa sana kwenye uzao wetu. Neema yako iwe kubwa sana. Rama mama shararebosa. Neema yako Yesu, neema yako Yesu, neema yako, neema yako izidi sana kwenye utumishi wetu Bwana. Pasipo neema yako hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi. Yesu, oh, neema yako tunaomba neema yako Bwana, neema yako Hey Yesu, tusipitwe na oh, neema yako, neema yako, neema yako usipite nyumba yangu, usipite uzao wangu, usipite ndoa yangu. Hey Yesu, hey Yesu, hey Yesu. Ninajua kuna wengine wamekuja hapa Bwana na wanateswa na magonjwa ya kifamilia. Baba, tunaomba neema yako izidi. Yesu, tunaomba neema yako izidi. Rika brama yetereremosha. Baba, kuna wengine wanateswa na tabia za kifamilia. Yesu, tunaomba neema yako izidi Bwana. Riko ya bashara rabose ndarababa. Funua neema yako, funua neema yako, familia yangu ikujue wewe, ikuamini wewe, ikupende wewe, Neema yako. Haya ni maombi yetu Bwana. Neema yako. Oh, neema yako. Neema yako. Hey, let me see you dance. Come on. Hey. Hey. Come on. Hey. Hey. Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Hey. Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Everybody say, hey.
Akisema inawezekana. Yesu akisema hapa utapita, nani akatae? Hey, rababoshekerebosa. Nani akatae? Hallelujah. We glorify your name, oh God. 1, 2, 3, come on. Hey! Hey! Check. Somebody shout hallelujah. We glorify your name, oh God.
Umetamalaki. Ah, umetamalaki. Yeah. Ah, yeah.
Zaidi ya mawazo yangu, ni zaidi ya fahamu zangu, ni zaidi ya mawazo yangu. I feel like giving up. I need your breakthrough, Lord. I feel like giving up. Show me your way. Feel like giving up. I need your breakthrough. Feel like giving up. Show me your way. I feel like giving up. I need your breakthrough, Lord. Feel like giving up. Show me your way. Feel
Kila mtoto anayewasili kwenye ulimwengu huu hutizama milango miwili: mlango wa furaha na mlango wa kivuli cha sintofahamu. Wakati mwingine tunazaliwa tukicheka, tukicheka kwa wema na furaha ya kuwasili duniani. Lakini mwingine anazaliwa na kivuli kizuiacho mwanga wa uso wake. Furaha yake inachelewa kutokea. Wengine hukutana na kivuli hata kabla ya kuona huo mwanga. Wote ni watoto. Wote ni maongezeko ya furaha kwa ulimwengu. Na hapa katika kivuli hiki kuna mtoto ambaye roho yake inang'aa, lakini mwili wake unasita. Zawadi ya baraka iliyobeba uzito. Dorcas. Kwa Dorcas tulikuwa na ndoto. Ilikuwa ni ndoto yenye furaha na upendo. Tulijua mtoto huyu atacheka, atakimbia, atazungumza dunia yake. Alizaliwa kwa furaha, lakini baada ya muda hadithi hii iligeuka kuwa ya giza. Maumivu yalikuwa kama kivuli kizito kilichofunika uso wake. Kuugua kusiko na mwisho, homa zisizotatulika. Mama alijawa na wingu la maumivu, akijua kuwa hali ya mtoto wake siyo ya kawaida, yahitaji uchunguzi wa ziada. Moyo unajua kuna hadithi ngumu mbele, na unapojua kuwa msimulizi wa hadithi hiyo ni wewe, huwezi tamani kukubaliana na ukweli wa maumivu. Wakati mwingine upo mzigo unaochoma moyo na huna budi kuubeba. Suluhu ilitafutwa bila kukoma, hangaika za usiku na mchana, matibabu kuweka sawa hali ya kipenzi chetu. Alikuja daktari mwenye majibu, lakini alikuwa kama kivuli kisicho na sura. Maneno yake yalikuwa mazito kama mvua kubwa isiyohitajika kutiririka. Mtoto wenu ana hali ya kupooza kwa ubongo, milele atahitaji usaidizi, alikiri daktari kwa maneno makali. Maneno hayo yalikuwa ni kipande cha ukweli mzito unaoumiza. Ingawa mama alijua kuwa mwanaye angeishi, alishikwa na hofu ya ataishije. Je, kesho ni hakika? Aliishi kwa hofu. Alijiona kama mzigo mzito kwa ulimwengu. Alijua kuwa mtoto mwenye hali kama ya Dorcas, hadithi yake si nyepesi kueleweka. Angejielezea vipi? Furaha ya mzazi ni kuona hatua za ukuaji wa mwanaye. Mara kakaa tena, huyo kasimama, huyo katembea enda zake, pilika pilika, ili mradi nyumba ijae uhai. Lakini haikuwa hivyo kwa Dorcas. Alitamani kusikia neno mama, lakini haikuwahi toka kinywani kwa mtoto wake. Miaka nenda rudi, wengine wanatengamaa na kujihudumia, kwao bado wanahudumia. Yalikuwa maumivu makuu moyoni, lakini upendo mkubwa ulituliza giza. Mume wangu alisimama na mimi akakubali kunywea kikombe kitupasacho, na akasema, tutakuwa pamoja, hatutakubali kumwacha mtoto wetu nyuma. Hakuweza kubeba mzigo peke yake. Familia ilikuwa pale kwa nguvu ya ushirikiano na upendo. Hakuna mzigo mzito sana ukibebwa na wengi. Japo milango yetu ilifunguka kwa furaha, lakini moyo wangu ulijua safari hii inahitaji mapambano. Huu sio mtindo wa hadithi ambao watu wanaandika. Nitajifunga kibwebwe niandike hadithi yangu ya kipekee. Maisha yetu yakaingia kwenye mtindo wa giza na mwanga. Ndiyo, nilijua kwamba kwa mtoto wangu ulimwengu huu ungekuwa mgumu sana. Lakini nilimwamini Mungu na kusimama kutimiza ndoto zangu. Nilimpenda sana mwanangu, sio kwa kiwango cha kufa tu, bali kuishi vyema sana kwa ajili yake. Maana nafsi yangu ikichanua, maisha yake pia huchanua. Mama Dorcas alikimbiza ndoto zake na kutambulika kwa jina lake, sio jina la kinyonge litokanalo na maumivu ya ulimwengu huu. Alikataa kutambuliwa kwa huzuni yake. Daima ataitwa Rehema. Lakini siku moja mazungumzo ilibidi yafanyike, kujua kuwa hawataweza endelea kuhuzunika na hali ya mtoto daima. Muda hausimami, tuishi. Japo dunia hii imejaa watu wagumu na mambo magumu, walichagua kuficha dhahabu yao mbali na hila, wafurahie peke yao sirini. Nilikubali giza. Nilijua kuwa kupooza kwa ubongo sio mwisho wa dunia. Nilijua hata kama dunia inasema hutaweza, moyo wangu ulisema ninaweza. Nitakuwa mwanga nimulike maisha yetu na iwe nuru. Mama alijua kuwa wakati wa kuhadithia ile hadithi yake ya kipekee umefika.
Aliishi kwa hofu ya kutokujua dunia ingempokea vipi, na aibu kwamba labda ndiye msababishi wa ugonjwa wake. Labda angekula vizuri na kurutubisha zaidi mwili wake wakati wa ujauzito, ama angesali zaidi na kujitoa zaidi kwa Bwana, lakini sivyo. Mungu alikuwa na kusudi. Pamoja na hisia nyingi mchanganyiko, lakini aliinua moyo wake. Maisha yetu si yetu, bali utumishi. Mapito yetu ni shuhuda. Dorcas kutokuwa sehemu ya ulimwengu wake ujulikanao kwa miaka 6 kulikuwa na gharama kubwa iliyolemea moyo. Lakini sasa alikuwa na nguvu ya kukabili hofu na kumtambulisha baraka yake kwa dunia. Na wakati wote najua si mimi tu. Kuna wanawake na wanaume. Kuna watoto wengi wanaopitia kwenye njia tuipitiayo. Watoto wenye hali ya kupooza kwa ubongo wanachelewa hatua za ukuaji na kutengamaa, lakini wanapambana kuishi. Watoto hawa ni wapambanaji shupavu, hodari. Lakini pia jamii zenye ushirikiano huwabeba na kuwawezesha kuwahakikishia ushindi wao. Yahitajika sauti kusemea hali zao, kuwawezesha kusimulia hadithi yao. Mbegu ya alizeti shambani haina faida zaidi ya kuvutia. Ili iwe thamani, lazima ikamuliwe kiwango cha mgawanyo. Yatatoka makapi, lakini pia mafuta yatufaayo sana kwa afya yetu. Japo ni maumivu kwa alizeti, lakini ni mchakato wa kuiongezea thamani. Ili tuipate thamani kutoka kwako, lazima upitie mchakato wa maumivu, ndipo tuuone unono wako. Ona thamani na unono utokanao na mpito. Chemchemi yake ya nyimbo na ibada za ufunika ulimwengu wetu na baraka. Kupooza kwa ubongo sio mwisho wa maisha, ni mwanzo wa safari ndefu ambayo ikitembewa vyema hubadilika na kuleta nuru. Dunia inahitaji kujua kuhusu kila mtoto anaishi katika kivuli cha giza. Dunia inahitaji kujua kuhusu watoto wanaohitaji msaada. Tena inahitaji kuamka kwa huruma na upendo na kwa msaada, kukumbatia familia zinazohitaji kushikwa mkono na kuinuliwa. Na hivyo pokea zawadi ya Dorcas Homecare Initiative, mahali salama pa watoto hawa kuishi na wazazi wao kupata nafasi ya kuishi na kutimiza ndoto zao. Na hii ni hadithi ya mtoto shujaa Dorcas.